Mwamba yupo kwa mchungaji, anamwambia mchungaji, nataka ni confess, yani nitubu dhambi zangu zote, lakini nahofia sana, naona dhambi ninazozifanya ni kubwa. Mchungaji anamwambia hakuna dhambi kubwa duniani, niambie dhambi yoyote. Basi mwamba anabidi amuelezee mchungaji kila kitu. Mwamba anamwambia mchungaji ya kwamba yeye anatembea na mke wa mtu, alafu sasa hivi kashapata mwanamke mwingine, anataka kuoa. Mke wa mtu anamsumbua sana, anataka amwombee ndoa yake ipite salama na mke wa mtu asimsumbue. Basi mchungaji anamwambia tatizo ni dogo sana kwangu, basi kaa hapo nikuombee. Mwamba anapiga magoti, mchungaji anachukua Biblia anaanza kumwombea mwenetu. Mchungaji anaomba sana, mwenetu anashukuru pale, anainuka anatoka zake. Ile kutoka tu mlangoni anakutana na huyu dada, anashangaa, anaanza kumuita Joyce, umefikaje hapa? Shosti naye anashangaa, mara mchungaji anatoka muda huo huo. Hapa mchungaji anauliza, nyie watu mnajuana? Huwezi kuamini. Mwamba anamwambia mchungaji kwamba yule mwanamke ambaye nilikwambia ni mke wa mtu ananisumbua ni huyu hapa. Mchungaji anaanza kushika kichwa, anataka kudondoka pale kwa pressure. Anamwambia huyu mwanamke ni mke wangu. Da, Bwana Yesu kanijaribu hadi mimi. Oya we, Sigo ni Pastor Wife kutoka Nigeria, moja kati ya chuma kali kinoma noma. Kama unataka kuendelea kupata video na recap tam tam kama hizi, basi endelea kusubscribe na kuwa karibu na channel hii. Mimi ni Shabi Shabani, tukutane kwenye chupa ijayo. Kwa heri, karibu. Asante.